Yaani dada, mimi sote sielewi yani.
Uelewi nini ndugu yangu?
Yaani sielewi, naona ghafla tu nimeanguka.
Mimi nina wiki 2 kwenye nyumba hii kama nina mwezi. Na nasikia humu ndani wapangaji hawakai. Ndio ilivyo nyumba hii.
Mwanzo mimi sielewi, yaani mdalali hata simuelewi. Hata hii nyumba.
Hawa ndo dalali wetu wa mitaani. Utafanyaje sasa wao kikubwa apate tu hela ya kula.
Na Mungu ni yami, sielewi kabisa. Silali usiku, yaani sielewi, sijui nisemeje dadangu.
Sasa utahamaje? Mpaka uongee na mwenye nyumba.
Nitakubali.
Baba mwenyewe anapoonekana mkali mwenye nyumba. Sijui itakuwaje.
Mume wangu, hivi unajua yule binti jana amekutwa ameanguka, yule mgeni yule.
Alianguka?
Eh, ameanguka hapo kwenye corridor.
Yaani ameanguka kivipi yani?
Mimi hata sielewi. Mimi nilivyoambiwa tu ni kwamba ameanguka, basi wenzao akamsaidia kumuinua.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kumpa masharti ya hii
Hapana, mimi nilimuuliza. Yeye akaniambia kwamba ameshaelezwa na kila kitu ndani.
mke wangu, mbali na Dalali Juma, wewe ulitakiwa umwambie. Wewe ndio unaijua hii nyumba. Wewe ulitakiwa umuite, unamweke chini, umwambie kabisa katika hii nyumba kuna 1 2 3. Eh? Hasa mwisho wa siku unamwachia likimkuta la kumkuta. Unafikiri sisi tutaweka wapi sura zetu? Unataka tupate kesi? Ha?
Mume wangu, mimi nilijaribu kutaka kumueleza. Akaniambia ameshaelezwa kila kitu, kwa hiyo nisiwe na wasiwasi. Sasa mimi ningefanyaje?
Mbali na hivyo ulipaswa kuweza kumuita chini na kumwambia nani Dalali Juma nani kwetu? Ina maana yeye ndo anaifahamu hii nyumba kuliko sisi wenyewe. Anaifahamu hii nyumba kuliko wewe. Umeacha mtoto wa watu, hujamwambia chochote. Maskini ya Mungu, pengine alikuwa hajui. Ameenda huko kaanguka. Angekufa yule. Angepoteza maisha, sisi tungekaa wapi sura zetu sisi?
Ah, basi nisamee mume wangu. Nisamee kwa hilo. Nitajaribu kukaa naye chini nimueleweshe.
Kiukweli umenikosea sana mke wangu. Mimi nimekuelewa. Wapangaji wapya kama hawa unatakiwa waite na unawaweka chini. Unawaelezea nini kinahitajika kifanyike, nini ambacho hakihitajiki kifanyike. Mimi yote kwa yote nimekusamehe. Mimi natoka mama. Huyu mpangaji mgeni yuko wapi?
Hata bila hata salamu kakaangu.
Haya, asalamu alaikum. Huyu mgeni yuko wapi? Yuko wapi? Na shida naye huyu.
Huyo hapo.
Haya, habari yako? Kwanza naomba tutambuane. Mimi naitwa Bwana Ndomba. Ndiyo Father House. Ndiyo muhusika wa hii nyumba ambayo unaiona hapa. Lakini pili, nikupe pole kutokana na tukio ambalo limekukuta jana usiku. Lakini nataka tu nikwambie kitu kimoja binti. Kuna kile chumba ambacho ulikuwa unakisogelea sogelea. Hatakiwi mtu yoyote kuweza kukifungua. Na hata kama siku utakuta kiko wazi tu, hautakiwi kukisogelea kabisa. Hilo mosi. Lakini la pili, hii nyumba ina masharti yake. Inapofika siku ya Jumanne, kwenye hii nyumba kunatakiwa kuwe na utulivu wa hali ya juu. Sitaki kusikia redio, sitaki kusikia TV. Yaani nataka nyumba iwe imepoa. Na hata usiku ikifika tu saa 3:30 hatakiwi mtu yeyote kutoka ndani ya chumba chake na kwenda hata chooni kujisaidia. Yaani we chukua zana yoyote, chukua tu kama ni ndoo, kama ni nini, ingiza kwako, jisaidia. Asubuhi ikifika utaenda utahamishia kule. Hivi vitu vingine vipo kwa ajili ya vitu vya dharura kama hivyo. Lakini kitu kingine, inapofika siku ya Ijumaa, hii nyumba ni ya muungwana, ni siku ya ibada, ni siku ya kuweza kumrejea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka, sitaki mushkil. Nadhani umenielewa dada. Huyu mwenzio hanayajua, wewe ndio kuweza kumwambia huyu vizuri. Wa aza, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Asanteni.
Makubwa.
Naam, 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 naam. Mimi nafika hapo, mimi nafika hapo. Ah, wewe wala usijali. Wewe wala usijali. Bro, vipi? Kama kawaida. Naomba Winston Sports. Aha. Nipe au basi acha nisiwache, nitajua nafanyaje. Basi hamna shida ndugu yangu. Pamoja sana. Hakuna ndugu yangu.
Afadhali nilivyokuona.
Haya.
Wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Nyumba ile pale ina makelele, usiku mtu lali, vibweka vibweka, mikelele mipaka mipaka, yaani sijui mimi nakaa bure pale.
Hayo mambo hayo mbona mimi siyajui? Eh? Hayo mambo mimi siyajui. Na kupeleka wewe na kuchukua na kupeleka kwenye ile nyumba, najua kabisa nyumba iko salama kabisa, kwa sababu pia wewe sio mpangaji wangu wa kwanza kukupeleka pale. Sasa leo ukiniambia nyumba ina hiki na hiki na hiki, manake hayo ni mapya kwangu. Sasa wewe unatakaje? Labda
Nilikuwa nataka na hela yangu, sio kitu chingine. Nipeni hela yangu nikapange kwingine. Kwani kuna lazima gani kukaa ile nyumba?
mimi nafikiri hilo nalo sio shida. Kama wewe unataka pesa yako, hilo nalo sio shida. Acha niende nikazungumze na Bwana Ndomba kwamba wewe unataka pesa zako, akikurudishia nitakurudishia ili uweze kuondoka. Hiyo kwangu mimi sio shida kutaka pesa yako. Sawa eh? Mimi nitakusaidia katika hilo. Nitazungumza na Bwana Ndomba ili tuone tunakurudishia pesa yako. Sawa?
Sawa.
Basi hamna shida. Yeah.
Sasa maisha gani ndani kati nakaa bure kweli?
Ndio hivyo, tutafanyaje? Si kitu gani tena huko nje kinacholia? Maana sio mchana sio usiku, yaani mtu unakaa tu unakaa wazi maisha unakaa vibwenga vya humu ndani. Nyumba ina taraha.
Nyumba ya mauzauza kama ukikaa hivi makelele, sio mchana, sio asubuhi, sio usiku. Unaishije muda? Tena kuongea hapo utaonekana na mdomo.
Sasa hata kwa mfano sasa ndo unamwambia kwa utafanyaje? Labda atasema labda atoe kama labda mtu kwao, labda kimfano mtu kwao, labda mambo yao yapo. Ataachaje kwa mfano?
Mimi mke wangu nahisi wewe unanifahamu vizuri sana. Mimi sio mtu wa kuweza kuyumbishwa hata kidogo. Mimi nahisi wewe unataka kunijaribu sasa. Usinifikirie mimi mpumbavu, usinione mimi ni zuzu. Mimi kila unachokiwaza mwenzio nakijua. Kila unachokifikiria mimi nakijua. Sasa kama unataka kujua undani wangu, wewe inua huo mguu wako, nenda katika kile chumba, nenda kashuhudie kuna nini. Kwa sababu nakwambia unaona mimi kama sijui nakuongopea, sijui nakufanyaje ama sijui. Sasa wewe kwa sababu ni kihelehele sana, nenda, kitakachokuja kukukuta usije ukalia na mimi mama.
Shika kichwa chako, lia mwenyewe. Mimi kipindi hiko nitakuwa sipo kwa sababu nilishaonya awali. Lakini kwa sababu ya ubishi na ukaidi wa mwanadamu ndio anaamua kulazimisha kuweza kufanya vitu ambavyo yeye kakatazwa. Sasa wewe nenda, ile takalo kukuta usije ukalia na mimi.
Mbona mume wangu mimi sifikiri chochote na wala sijaongea chochote. Lakini hata hivyo, kwani kile chumba kina nini? Yaani jana kelele zilizidi mpaka nikawa naogopa. Yaani nilishindwa kupata usingizi kabisa. Kwani kuna nini mle mume wangu? Kuna kitu gani ambacho mimi unanificha?
Wewe unataka kujua mule ndani kuna nini, si ndio?
Lakini kumbuka, wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Napaswa kujua kila kitu. Sasa unaponificha, je, likitokea tatizo, ni nani atakayewajibika humu ndani?
Sikia nikwambie. Sio kila kitu ambacho kipo katika huu ulimwengu unakipaswa kuweza kukijua. Vitu vingine kuvijua tu lazima vitakusumbua, mke wangu. Sasa kwa sababu wewe ni mkaidi, wewe ni mbishi, hutaki kusikiliza mume wako nini anazungumza. Sijui kwa sababu unanidharau kutokana na mwili wangu huu, lakini mimi ndio mume wako. Unapaswa unisikilize. Unapaswa kutii vitu ambavyo mimi nakwambia. Ila kwa sababu wewe ni mkaidi, nenda mama. Nenda kafungue. Wewe unataka kuvijua visivyojulikana? Nenda kafungue ule mlango, ingia mule ndani. Kitakacho kukuta mama yangu, narudia tena, usije ukalia na mimi. Lia wewe mwenyewe na nafsi yako. Shika kichwa chako, galagala chini, lia. Kipindi hiko mimi sitokuwepo. Na nataka umwambie huyu mjinga mwenzie naye pia. Mimi sitokuja kutoa kodi yangu, sitokuja kutoa pesa yangu mimi nikamrudishia yeye. Sasa kama anataka kuishi katika hii nyumba na haishi, raha mustarehe. La hasha, ameona ameshindwa, njia nyeupe aende. Ila kama mnashikana masikio na kutaka kujua undani wangu, hilo ni jukumu lenu. Mimi nimemaliza.
Mimi hapa sikubali. Jamaa sikubali. Wewe namsubiria mwenye nyumba yako atoke anipe hela yangu, nataka kuhama.
Ndio msubirie sasa atoke hapo.
Kani mimi namuogopa. Namuogopa. Usiku mtu ulale sijui mipaka wewe nalia. Nakwambia bi atoke humu ndani anipe hela yangu nihame.
Sasa hivi hapo atatoka.
Ndo atoke hapa ndani. Sikubali kabisa nipo unavyoniona. Hii. Kaka anaweza kuchukua dada kama sisi na kulichukua lile mama lile.
Na anaweza hata kamzaa. Tena wawili, sio mmoja.
Au basi.
Nakusikiliza.
Basi samahani.
Mama shida kumwambia.
Wewe kuweza mijicha kwa nanitolea kiasi hicho.
Wewe si umesema akitoka tu ndani utamwambia akupe kodi yako uondoke.
Okay.
Haya.
Naona upo.
Bwana nipo.
Mipango nasemaje?
Safi kabisa.
Sawa sawa.
Maendeleo.
Mungu anasaidia, sijui nyie. Nashukuru Mungu.
Bwana mimi naona Mungu amefanya rehema zake kutukutanisha hapa. Kwa sababu bila kukutana hapa bado ilikuwa nikutafute. Sawa bwana. Na kukutafuta kwangu ilikuwa tu discuss swala la huyu binti mgeni nilomleta pale kwako yule. Yule bwana yule keshanifuata na akanilalamikia kwamba ile nyumba mauzauza yanayoendelea mle ndani yeye hayawezi kuyahimili, anataka tumrudishie pesa yake aondoke. Sasa nikawa nawaza ile nyumba yako wewe ina matatizo gani? Kwa sababu kuna muda wapangaji nikiwaleta wengine wanaondoka bila hata kuniambia. Najikuta tu leo kesho mpangaji hayupo.
Lakini huyu yeye kasubutu kutoka huko kuja kuniambia kwamba anataka hela yake tumrudishie. Nikasema sio kesi. Nitakutafuta bwana wewe ili tuweze kulizungumza hili jambo, tudiscuss ili tuone kama kuna uwezekano wa kumrudishia pesa yake yule binti aweze kuondoka zake.
Mimi naweza nikasema kwamba wao wenyewe ndio wana matatizo. Kwa sababu mimi nyumba yangu ni safi tu. Haina matatizo ya aina yoyote. Sasa kama mtu anasema ana matatizo, huenda yeye mwenyewe ndo ana matatizo. Na katika swala la kuweza kurudisha pesa, hilo litakuwa gumu shehe. Mimi sijavunja mkataba. Mimi sijamwambia yeye aondoke. Yeye mwenyewe kama anataka kuondoka kwa hiari yake, mimi nampa ruksa yeye aende, lakini sio kwa mimi kuweza kumrudishia pesa. Na kama unavyojua sasa hivi pesa ina mambo mengi shehe. Pesa ikiingia dakika 10 tu mbele, pesa yote imeisha. Mara nyingi sisi wa Afrika tuna hela ambayo tayari imeshatumika. Yaani mtu anatarajia kupata pesa kesho kutwa, lakini tayari kashaipigia mahesabu ishaisha yote. Kwa hiyo siwezi kumrudishia pesa ndugu yangu. Ni ngumu kiukweli.
Ila nyumba unanihakikishia kwamba haina matatizo yoyote, kwa sababu ili swala la wapangaji kuwa wanahamahama linanipa wasiwasi, lakini ndo nitafanyaje sasa? Kwa sababu yule binti alivyokuja kwa kiburi, kama ndo angekuwa sio mtoto wa kike au sio mteja wangu, ningemla vichwa. Ila sasa nikasema sio shida, nitazungumza na wewe ili tuone. Na ushauri wangu mimi, kama ni bora, kama kuna uwezekano tumrudishie hiyo pesa yake ili ahame, tusiharibu biashara bwana, kwa sababu leo kesho utataka mimi nikuletee tena wateja, lakini wakishaenda wananizungumzia vibaya, wanaizungumzia nyumba yako vibaya, tutakuja kushindwa kufanya biashara kaka.
Mimi nahisi huyu mtu atakusumbua tu ndugu yangu. Wewe endelea kufanya shughuli zako. Kama ataamua kuondoka mwenyewe sawa, akiamua kuishi pale sawa. Lakini swala la mimi kuweza kumrudishia pesa, hiyo ni swala halipo ndugu yangu.
Mimi nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Asante, shukrani.
Mimi nikutakie kila la heri, acha mimi niendelee kwenye harakati zangu.
Sawa, shukrani.
Basi hamna shida.
Hai hai. Hai. Kwani nyie leo mmesahau ni lini? La haula wala quwwata. Alafu nikizungumza nionekane mimi nazungumza. Aliyakuwa nimeshawahi kuzungumza, kukaa na nyie kuwazungumza, kuwakumbusha, si chini ya mara moja, si chini ya mara mbili. Jamaa, siku kama ya leo sio siku ya kuweza kufanya hivi vitu ambavyo mnavifanya. Siku ya leo ni siku ya ibada. Kwa nini mnakaa na kuanza kufanya fanya vitu imadi niongee nionekane mimi naongea jamani? Eh? Hebu angalieni nguo mlizovaa. Watu wakipita hapa waseme wale ni wapangaji wa Mr. Ndomba kweli? Mimi nachukua watu wa design kama nyie mnavaa vinguo ambavyo vimewabana bana hivi. Watoto wa kike wenye maadili kweli mnashindwa kujistiri. Alafu mwisho wa siku kama wewe binti hata yani mwisho wa siku yani mnakuja mnajilaumu nyinyi wenyewe. Jamani. Mimi nizungumze kitu kimoja jamani. Mtakuja kuniona mbaya katika swala kama hili. Mimi sitaki ufuska katika nyumba yangu. Maswala ya anasa katika nyumba yangu mimi sitaki. Anasa pelekeni huko, katafuteni kwenye nyumba ambazo zinapenda maswala ya anasa, sio kwangu. Hizi nguo sio mahala pake hapa. Sitaki kuziona hizi nguo mimi. Mimi wasichana ambao hawana maadili siwataki, siwapendi. Na wala sitaki wakae katika nyumba yangu. Hata kama utanipa milioni 100 sitokuja kuruhusu aje akae. Sasa hii nyumba mtakuja mtaiona chungu. Mimi nawaambieni nyumba hii mtakuja kuiona chungu. Nyie mkoje? Nyie mnashindwa kujistiri bwana. Alafu ni vitu ambavyo nimeshakaa nimeshazungumza. Kila siku nazungumza jambo moja. Nyie dada nyie, mimi mtanitafuta ubaya. Hii nyumba mtaiona chungu. Hey. Hivi kweli hivi? Namna hii? Ni Juma. Ni Juma jamani, Juma. Nini? Sasa nini?
Haki ya Mungu, Juma kaleta kizaazaa katika nyumba yangu. Juma! Juma! Hapana. Kiukweli hatutokuja kuelewana.
Hii kazi.
Kumekucha. Anza kuongea kwa sana nyumba hii. Nikawa katika nyumba yake vizuri.
Kila siku vituko tu vimbweka. Tushachoka na nyumba hii. Kwa wenye nyumba angekopota hivi mjini, watu hata wasingeishi. Kaka kajenga hekalu. Hivi bwana, tutafanyaje? Nyumba za watu.
Tunaweza kulala kweli?
Naanzaje kulala makelele haya?
Na mimi kule siwezi kulala, nalala leo shemeji si hayupo.
Hivyo mimi nilikuwa nahofia kulala peke yangu. Maana si paka wanalia, sijui mbwa, sijui watu, na wanasikia mtu anatembea huku mjini.
Mbona nyumba na mambo ya ajabu sana. Kama tunakaa bure kweli.
Ndio hivyo, sijui hizi shida zitaisha lini, maana ya mateso, maana ya mateso.
Ujambo binti eh? Sawa. Bila shaka leo umeamka vizuri kidogo. Basi hiyo nzuri, hiyo nzuri. Basi uwe na siku njema.
Huyu mzee imepatwa na nini leo? Mbona sio kawaida yake? Na kulala kwangu na kuamka kwangu yeye kuna mhusu nini? Lazima kutakuwa kuna kitu. Maana jinsi nilivyoamka leo hapana.
Hiyo sio kwa peke yako. Hadi kwangu inanitokea. Kwa hiyo sijajua kipi kinachoendelea hapa.
Habari yako?
Salama. Samahani kijana, samahani. Wewe unaishi ndani?
Mimi naishi ndani. Ila leo ndio mara ya kwanza kuingia.
Aha. Mwenyeji wako ni nani huyu?
Mimi ni mume wa Seche.
Nini?
Seche ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa muda mrefu sana. Ila kwa kuwa tu na zile shughuli zangu za kwenda mikoani, na ndio maana pia tangia amehamia mimi sikuwa hapa. Ila jana usiku ndio nimeingia sasa hapa.
Kwa hiyo wewe ni mume wa Seche.
Ndio.
Sawa. Sasa mimi naitwa Ndomba, ndio mwenye hii nyumba. Kwa hiyo nataka kabla haujaondoka, zungumza na mke wako. Nataka nionane na wewe na yeye pia akiwepo. Nitakuwa na kikao kidogo na nyie. Sasa zungumza naye, kama ni mke wako, kama sijui ni nani yako, hiyo utajua wewe, lakini nahitaji kuzungumza na nyie.
Sawa. Sawa.
Sasa hapa baba ni mawili. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Bosco.
Hapa ni mawili. Aidha mke wako abaki, wewe ukatafute sehemu nyingine, la hasha umeona huwezi, mbebe mke wako muame. Nyumba yangu mimi mtu alooa simuhitaji. Sitaki. Mimi nimemaliza hapo.
Lakini mume wangu
Lakini nini na wewe? Yaani mwanaume anazungumza na wewe unazungumza, unataka kuchangia nini? We.
Labda mzee nikwambie kitu kimoja. Hapa hakuna atakayehama. Mimi siwezi kutoka hapa kwenye nyumba kumwacha mke wangu. Lakini vile vile ili sisi tutoke hapa tutapata kiasi chetu cha pesa ndio tutoke kwenye nyumba. Tunaelewa vizuri? Sio hao wakuja hao ambao wamekuja hapa wanakaa tu siku chache wanaondoka warudishi pesa zao. Sio kwangu mimi. Mke wangu tangia ameingia amekuwa akinipa taarifa za hapa. Na mpaka leo yupo. Tuko vizuri. Na mimi niko vizuri. Sitotoka hapa. Ili nitoke hapa kiasi cha pesa. Nyumba ya mpangaji ni pesa yake au kodi yake. Wewe unajua huku, sisi tunajua huku. Hatuwezi kuhama pasipo kupata pesa yetu. Na huyu hawezi kubaki.
Sawa. Kama wewe uliweza kunichangia hata tofali katika hii nyumba, basi utabaki. Na labda tu nikuhabarishe kwa lugha moja nyepesi sana. Swala la mimi kuweza kukurudishia wewe kodi, hilo nalo sahau. Katika masharti ambayo nilimwekea mke wako pamoja na hilo, yeye ndo kalivunja. Sasa mimi sitoweza kurudisha hilo. Ninachokihitaji muondoke kwa hiari yenu. Kwa hiari yenu baba. Sio kwa hiari yangu. Ikifika kwa hiari yangu ndugu yangu tutazungumza lugha nyingine. Kama utapiga Kichina mimi nipige sijui Kijapani, tutajua hapo hapo. Hiyo ndio itakuwa hiari yangu sasa. Kwa hiyo sitaki tufikie huko. Sihitaji uje uione rangi yangu halisi jinsi ilivyo. Sihitaji. Mama, ndani. Ndani. Ndani.
yani
Aha.
Baba. Wewe unajua huku eh?
Hakuna atakayehama.
Mimi najua huku eh? Tutaoneshana mimi na wewe.
Hapa hakuna atakayehama.
Tutaiona hapo hapo.
Hii ni Sumbawanga hii. Hii ni Sumbawanga hii.
Isongea baba.
Usione tunakuja kuja hapa, sisi wengine tuna machale mwili mzima kama tenga. Yaani hapa hakuna atakayetoka bila pesa. Kama vitimbi vimeanza, kama mimi sijaingia na mke wangu amevumilia na mimi nipo nitavumilia, hapa tuondoka kwa pesa. Twende. Wewe unasema kipumbavu.
Sasa dada, ukiniambia hivyo mimi nashindwa kukuelewa. Kwa sababu wewe umeleta swala lako hapa, mimi nimelitoa hapa, nimeenda mpaka kwa Bwana Ndomba. Bwana Ndomba nimezungumza naye na nikamfikishia yale ambayo wewe uliniambia. Lakini majibu ya Bwana Ndomba ni kwamba nyumba yake haina matatizo yoyote. Ile nyumba nyie wapangaji nyie ndio mna matatizo baada ya kushindwa na masharti madogo madogo mliopewa pale.
Sasa unapokuja hapa ukapiga kelele ukapiga kelele, yani ni kana kwamba tu unanipandisha hasira tu. Sio, unanielewa? Bwana Ndomba nimezungumza naye kasema pesa hawezi kurudisha. Sasa mimi nikusaidieje?
Niishasema sikai mule ndani na sipataki. Nachotaka mimi hela yangu tu irudishwe. Sitaki maongezi mengine.
Hivi dada, wewe unajua wewe kwenye ile pesa unaotoa wewe mpangaji, mimi kama dalali napata shilingi ngapi pale? Pale mimi napata hela ya mwezi mmoja tu. Kwenye hela yote ile uliotoa, mimi napata hela ya mwezi mmoja tu ambayo hata kama nikurudishia, kama ningekuwa nayo, usingeweza kufanya kitu chochote. Sasa mimi labda niongee tu kama Bwana Ndomba alivyozungumza. Nyie wapangaji ndio mna shida pale, sio mwenye nyumba. Sasa pesa haiwezi kurudi. Kwa hiyo kama pesa haiwezi kurudi, kama unaweza kukaa pale, wewe kakae. Kama unataka kuhama, chukua muda, tafuta pesa yako wewe mwenyewe uweze kuhama. Sasa wewe ndo utachagua. Muda huu hapa rudi nyumbani kwako, ukifika kaa na serikali ya kichwa chako, halafu wewe ndo uweze kuamua kwamba unaondoka ama unabaki, unazika au unasafirisha. Mimi sina maneno mengine ya kukujibu hapa. Sana sana hapa pengine tutasababisha tu ugomvi hapa. Tutamuita shetani hapa, tupigane vichwa hapa, mambo mengine yaweze kutokea. Wewe ni mteja wangu, fanya uende ili kesho tuweze kufanya kazi nyingine. Sina maneno mengine ya kukuambia hapa.
He, naona unayatafuta lolala. Unayatafuta kabisa, nishakwambia nakupa siku hizi tatu, nataka hela yangu. Sio, unanielewa hadi hapo?
Usitumie nguvu kubwa kufikiria vitu ambavyo uwezekano wake ni mwepesi kabisa. Unafikiria vitu ambavyo vinawezekana. Yaani mimi anisumbue huyu mtu kutoka Songea? Sikiza nikwambie mke wangu. Hapa haami mtu. Hatuwezi kutoka hapa bila kupata pesa zetu. Yaani mimi nitoke humu ndani kwa sababu ya huyu mkono huyu. Wewe, mimi wakati natoka Sumbawanga mara ya kwanza tunafika hapa. Yaani mara ya kwanza tu napigwa chale ya kwanza. Kila chale alizokuwa nipiga babu yangu mimi zilikuwa zina maana, sio chale chale tu. Eti mimi huyu mtu wa kutoka Songea akanisumbue wewe. Mama, hapa hamna netoka bila kupata pesa. Naomba ulijue hilo. Ehe.
Hapa tunahama. Mimi siwezi nikakaa kwenye nyumba kama hii. Kila siku makelele. Siwezi mimi mwenzangu.
Kama kuwamo tama wewe. Nataka nimuonyeshe sasa kama mimi kwetu Sumbawanga nimetumwa kweli na wazee kuja kufanya kazi. Mimi Dar es Salaam sijui Kigoma kwa sababu mimi wananijua mimi. Sijawahi kufanya siku moja. Miaka nifundisha huyu kutoka Songea hapa. Vichwa vyake vya shilingi 2500. Sasa kama kuwamo tama wewe. Mimi pesa sijaokota.
Kwa nini tunazungumza jambo moja muda wote bwana? Hebu naomba mimi niache bwana. Naomba niache.
Kwa hiyo mimi utaki.
Nikusikilize nini sasa? Nini ambacho nataka tusikilizane hapa?
Hivi mwanaume mbona mkorofi sana wewe?
Ukorofi wangu mimi nini?
Sasa hivi naomba nikuulize, huyu kijana wa watu kakukosea nini? Amekukosea nini yule kijana wa watu? Tena yule kumbuka ni mke wake wa ndoa, sio hawala. Unataka sasa akaishi wapi na mke wake? Wewe uliona wapi? Basi wewe hapa sasa wewe ungenioa mimi afu mimi nikae kwetu na wewe ukae hapa. Inawezekana kitu kama hicho? Wakati yule ndo mke wake.
Unajua mimi makelele yananichanganya, eh? Yaani yananivuruga katika kichwa changu. Sihitaji kusikia kelele. Nilichokizungumza nimekizungumza, naomba kifuatwe kama nilivyozungumza. Sitaki uniingilie katika mipango yangu. Hii nyumba ina masharti yake. Hii nyumba haijajaja tu. Nimeshazungumza, sihitaji mwanamke yoyote ambaye ameolewa katika hii nyumba. Kwa nini unanipangia sasa? Kitu gani ambacho sieleweki sasa?
Hivi huoni kama unakosea?
Na nini?
Wewe huoni kama unakosea, eh? Sasa wewe mbona umeoa? Wewe mbona umeoa?
Kwa sababu nina nyumba, na yeye angelikopa labda anataka kuoa, kwa ajenge nyumba yake ndo aoe.
Kwa hiyo ina maana hao wote walio wako mtaani wamejenga nyumba zao ndo wameoa, si ndio?
Hivyo mtu mwenye akili zako wewe timamu kabisa, wewe unaenda kuoa mwanamke hujajenga nyumba, wewe una akili wewe? Wewe si punguani?
Sasa kila mtu angekuwa amejenga nyumba, wewe ungepata wapangaji humu ndani?
Hebu naomba nisikilize, na ndio maana nahitaji wapangaji wa kike tu.
Au hao wanawake ni wanawake zako. Ukute labda umeoa huko afu unadanganya mimi wapangaji wapangaji.
Nitakuchapa makofi. Kwa sababu
Yaani kwa kweli leo umenikosea sana. Yaani umenikosea sana. Mimi sipendagi kugombana na wewe, lakini wewe ndo unasababisha tugombane.
kwani mke wangu, huyu mwanaume wewe amekuuma nini wewe? Wewe unamtaka, ushaanza tabia mbaya wewe. Ushaanza tabia mbaya. Unamtaka huyu kijana? Kwa sababu umemwona, kwa sababu anaendesha endesha malori malori huko, unajua ana hela sana.
Sasa nimtaki.
Angekuwa na hela angejenga nyumba yake. Unamtaka huyu kijana?
Kwa hiyo unajua unanikosea mume wangu. Yaani unanikosea kabisa. Sasa mimi nimtaki kijana wa watu wa nini mimi? Wa nini mimi?
Sasa kwa nini unashindwa kunisikiliza mimi mume wako? Unataka tupigizane makelele kwa sababu ya huyu kijana? Nisikilize. Nazungumza kwa mara ya mwisho, sitaki. Sasa hivi ni amri.
Sitaki, sihitaji. Nasema sitaki.
Unakosea. Yaani wewe.
Nasema sitaki.
Mbona wazi wewe mwanaume, wewe mwanaume aina gani wewe usisikia?
Sitaki. Nitakukata vibao.
Ah bwana wewe kama unataka kunikata vibao nikate, lakini ukweli nishakwambia. Acha watu waishi kwa uhuru. Kwa nini unawakosesha uhuru?
Na mimi nazungumza, huyu kijana nataka aondoke. Tena nikirudi. Yes, kakataa kuondoka. Mimi nimesema kodi sirudishi, kama kuondoka ataondoka kivyo vyote vile. Mimi nimemaliza.
Hawaondoki. Ndio nakwambia hawaondoki.
Wewe endelea. Kama unamtaka naye talaka inakuhusu punguani.
Nipe hiyo talaka nitaondoka. Kwani shida iko wapi? Wewe kila siku watu wanakosa amani humu ndani kwa ajili yako. Wewe mwanaume sijui, yaani wewe mwanaume sijui ukoje huyu. Yaani mpaka najuta hata kuolewa naye. Yaani wanaume wengine.
Ha. Wow. Habari yako. Unajua kiukweli lazima ni bwana nikusifie tu. Kiuhalisia unanipa raha sana. Yaani unanisuuza sana na vitu ambavyo unanipa. Kiukweli unanikosha kiasi kwamba nimekaa mwenyewe, nimekaa nimejitafakari. Niseme tu nimeshawishika. Kuhakikisha kwamba wewe nakubakisha humu humu ndani. Tena sitaki hata kodi yako. Ikiwezekana hata ile nyingine ile ambayo nilichukua nina uwezo wa kurudishia. Yani kwa raha ambazo unanipa kiukweli mtoto umejaliwa bwana. Matashtiti mtoto unayo. Mtoto unanikosha, unanisuuza nafsi yangu. Kiukweli roho yangu nyeupe, roho yangu kwatu kabisa. Ila labda tu nikwambie, usije ukaja ukabadilika ukawa kama huyu mpumbavu mwingine huyu. Leo amekuja ameniletea mwanaume wake, anasema sijui mume wake sijui na nini, vitu ambavyo kaniuzi kweli kweli. Wewe unawezaje kwenye nyumba ya ndomba na mume ili iweje? Ili utafute nini? Yaani ugundue nini yani? Ugundue dhahabu au almasi? Kwa yule kaniuzi, na kiukweli kabisa, kiukweli yule notes inamhusu, lazima aame. Yaani sitaki hata kumuona. Yaani hapa kiukweli utabaki wewe peke yako. Unanielewa eh? Peke yako. Kutokana na raha unazonipa mama yangu. Sasa mbona nsonya? Sasa unansonya tena? Hajazoea huyu, akizoea na amani kwamba hataweza kunisonya. Ila kiukweli hata ufanye nini, hata unisonye. Mi madam unaniridhisha, wewe sonya nini kunisonya hata kunipiga mama. Mtoto huyu. Sasa.
Mtu kaenda wapi? Kulikoni?
Hapa tasiamini.
Uamini nini tena?
Mimi nilikuta nimeamka naamkia chooni. Sasa mimi niko chooni.
Umemka chooni wakati mlango tulifunga tukawa tumelala ndani. Na chooni umefikaje?
Siamini mke wangu. Yaani mimi naamka niko chooni. Yaani huyu mke wangu mtuame.
Makubwa.
Huyu mimi nakwambia mtuame humu. Huyu mtuame. Na hiyo kodi hiyo tuachane nayo mama. Hiyo kodi tuchukue kabisa, tuachane nayo. Maana uchumba wangu na ufipa mimi. Huyu mgoni kashanishinda mimi. Simuwezi huyu mke wangu. Tuame hii nyumba sio nzuri. Yaani mimi mko kwa mke chooni mimi. Mimi mavi, nimekuja kule. Baba hizo hela bana, hizo hela basi. Hizo hela si hatutaki bana. Sisi tunahama. Haiwezekani. Mauza tena.
Kwanza samahani kwa usumbufu. Najua labda ulikuwa na shughuli zako ndani unafanya, lakini nimekaa nimefikiria, nimeona nije tuzungumze mawili matatu. Kutoka moyoni, mimi na mke wangu tumekubali kuiacha kodi na tumekubali kuhama kwenye nyumba yako. Kiukweli hayakuwa mashindano, hatukuwa tunashindana, lakini kutokana kwamba umeonekana ukiwa na nguvu kubwa kwa kuweza kutetea kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, sisi tumekubali kuhama. Ila lazima niondoke na maneno unayoyafanya kiuhalisia kwenye jamii sio mambo mazuri. Unaweza ukahisi labda wapangaji wanaokuja na kuondoka wanalizika, majirani unaoishi nao wanalizika na matukio yako ambayo wewe unayafanya. Wala sio kweli. Unaishi na watu na wao wana mioyo kama moyo wako. Na hivi ninavyozungumza nayatoa haya kutoka ndani ya moyo wangu. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeumia sana na kiasi cha pesa ambacho umekabidhiwa wewe kwa ajili ya sisi kuishi ndani ya hii nyumba. Na hivi ninavyoondoka, naondoka nikiwa na kinyongo. Mimi naondoka na hacha pesa yangu ambayo pesa hiyo utakuja kuilipa siku isiyokuwa na jina. Nashindwa kuelewa. Wewe ni mtu mzima. Unafanya vitu ambavyo unaona kabisa vinaweza vikawafanya watu kujihisi kuwa na kinyongo na wewe, lakini bado unaendelea kuyafanya hayo. Kwa nini? Wewe ni mtu wa aina gani? Sikia. Chozi la mnyonge aliishi patupu. Ipo siku haya maneno yangu na maneno ya watu wengine yatakuja kukurudia. Ipo siku haya maneno yangu na maneno ya watu wengine yatakuja kukurudia wewe. Mimi siwezi kutoboa leo hii. Mimi usiku nitatoka, nitakuachia chumba chako.
Aha, unaondoka? Unakiacha chumba?
Yeah, mimi nakuachia chumba chako.
Hiyo nzuri hiyo.
Sasa wewe endelea kuishi, endelea kuwadhulumu watu kama unavyowadhulumu, na siku ya mwisho utakuja kuona malipo yake. Mbavu wewe.
Sasa bila ambavyo ungeishi ndugu yangu. Unakuja unachonga hapa, unachonga, unajifanya unajua sana, oh mimi Sumbawanga, Mfipa, sijui nini. Kiko wapi? Dawa kidogo kidogo inakutoa jasho. Na hapo hiyo ndo panado. Ningekupa dikropo au flagili ndo ungejua kweli mimi mngoni. Shwaini wewe.
Mami kidogo kidogo.
Hodi. Vipi shoga? Nimekuja kukuaga shoga yangu.
Mnaenda?
Tunahama.
Mnamia?
Tunahamia huko kwenye nyumba nyingine manake jana sasa kubwa lilotokea jana. Tulilala ndani na mume wangu. Asubuhi nastuka na mkuta mume wangu hapo kaa chooni.
He.
Ehe. Kwamba tunahama. Hapa napokuambia katoka nje kwenda kutafuta nyumba sehemu nyingine. Kwa usiku huu wa leo tunahama.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa. Kesho usiku haufiki. Naama.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, kwa heri.
Haya poa.
Haya.
Ingie ndani tuzungumze lakini.
Sizungumzi na mtu. Nishakwambia leo naondoka. Siwezi nikaishi mimi hapa.
Sasa unaondokaje? Unaondokaje hali ya kwa mimi sijakufukuza? Eh? Usiwafuatishe wale wajinga wajinga, wale ni wapumbavu, hawana akili. Eh? Wameamua wenyewe kuondoka, waache waondoke. Eh? Mimi wewe tena nimekupa mpaka bonus. Nikwambia mama sasa hivi hapa ni hata kodi hautaki kulipa. Ikiwezekana hata hivi jela hela vyakula vya mboga vya nini, mimi ndio nitakuwa navitoa na kukupa wewe. Sasa unaondoka kwa shida gani hasa? Eh?
Nataka nihame. Naondoka, vitu vyangu nitafuta siku nyingine. Kwa nini unalazimisha mimi kuishi hii nyumba? Nyumba yangu hii. Na nikitoka hapo tu hapo napata chumba. Na mwenyewe ukisema utoke nje unaweza ukapata wapangaji, sio uishi na mimi ndani. Siwezi.
Naondoka.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Kwanza tuliza hizo jaziba zako. Sawa? Ndio maana mimi nikakwambia tuingie ndani. Huyu mama sasa hivi hayupo. Yeye katoka, tuingie ndani tuzungumze. Tena tunazungumza kiutu uzima kabisa. Yaani mimi na wewe ni kila kitu kinakuwa kiko sawa. Pressure yako nini? Unataka kwenda kusumbuka na madalali sasa hivi wakati nyumba bure ipo? Eh? Unaanza kusumbuka utafute vyumba utapata leo kweli?
Kama wewe utavingangania vile vitu kukaa navyo utakaa navyo. Nimekuachia hela yangu ya kodi iliyobakia, mimi naondoka. Si unanielewa hadi hapo? Siwezi ngangania hii nyumba mimi. Nisumbuke, nikae nive nakaa bure. Usiku kelele kelele, sikai kwa la masharti masharti kweli? Hapana, naondoka, naondoka.
Wewe binti. Wewe binti. Sasa hii ndio tabia gani mke wangu? Mimi niko ndani, wewe unatoka unakuja huku unakaa umenyong'onyea, umeniacha mimi ndani kule. Maana yake nini sasa?
Hivi mume wangu, unaona hii hali ni sawa? Yaani humu ndani tunaishi kama mizimu. Kila mtu anayekuja humu ndani anaondoka. Kila mtu anayekuja anaondoka. Hivi unafikiria jamii itatuelewaje huko nje?
Mke wangu, mimi nataka tu nikwambie, hiki ni kipindi tu cha mpito. Ili swala linakwenda linaisha muda sio mrefu. Haya mambo yataenda, lakini mwisho yataisha. Kama mpangaji ameamua kuondoka, mwache aondoke. Kwa nini tumng'ang'anie? Kwa nini tuanze kukaa kuwang'ang'ania wapangaji ambao hawataki kuendana na mienendo ambayo sisi tunahitaji? Mwache aende. Wewe unafikiri Dalali Juma yuko kwa sababu gani? Mimi nitamfuata Dalali Juma, nitazungumza naye, nitamwambia niletee wapangaji wengine wapya. Watakuja na maisha mengine yataendelea, utapata watu utakuwa unaongea nao kama kawaida. Shida iko wapi?
Kila mtu anayekuja humu ndani akiambiwa hayo masharti anaondoka harudi. Kila mtu anayekuja humu ndani anaambiwa masharti anaondoka harudi. Hivi unafikiria yule Dalali Juma atakuletea tena mpangaji humu ndani?
Mke wangu, wapo watu wengi sana ambao wanahitaji sehemu za kuishi. Kuna watu wengi ambao wanatafuta mahala pa kwenda kuishi. Kwa mimi sioni sababu ya kuweza kuwang'ang'ania. Watu watakuja na tutakaa nao. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Mimi sijakuoa wewe uje uteseke. Mimi nimekuoa wewe uje upate raha. Eh? Sasa unakuja hapo unakaa kinyonge na nini, haipendezi vitu kama hivyo. Hem, twende ndani kwanza ukapumzike. Mimi sitaki ukae hivyo. Hebu twende ndani.
Kwa kweli mimi nimechoka na hii hali. Yaani imenichosha. Sina hata raha. Sina hata mtu sasa ya kuongea naye, hata kumwambia chochote kile sina. Wewe ukitoka humu ndani mimi ndo nabaki, yani tena sina hata amani.
Basi sikia mke wangu. Mimi sitaki uhuzunike. Hilo swala naomba niachie mimi. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitatoka, nitaenda nitaongea na Dalali Juma, nitazungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa. Unaelewa? Unaelewa? Na mimi hapa kesho watu kibao wanahitaji sehemu za kuishi. Kwa nini tuang'ang'ania watu ambao tumewazoea? Hebu ingia ndani. Wewe ninachaje mimi peke yangu nimerudi saa hizi, nikae na mke wangu nifurahi na mke wangu. Tena ndio vizuri kwa sababu watu tumekaa ndani, tunataka tuna nini tufurahie mapenzi yetu. Watu tena kelele huko huko pita huko pita. Nyumba zima liko tuko peke yetu. Tuna enjoy na maisha. Hebu twende ndani.
Mimi nimeshachoka na hiyo.
Usichoke. Hutaki kuchoka bwana. Sio hivyo. Bwana Juma, mimi nimekuja ndugu yangu. Kikweli nina jambo kidogo nataka tuweze kuteta kidogo. Unajua wale wapangaji wangu wote wameondoka kiasi ambacho kinamnyima sana raha mke wangu. Amebakia mpweke, kama leo nimemkuta ni mtu ambaye ana majonzi, ameshika tama na nini.
Sasa nikasema bwana, hapa mtu ambaye anaweza akafanya haraka haraka wapangaji wakapatikana kwa haraka, hakuna mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo nikasema nije nikufate ili mradi nizungumze na wewe. Kama wapangaji watapatikana, kama unao, naomba walete pale. Sio lazima wewe na pesa yote ya miezi 6. Hata kama na miezi 3, 2, hata kama ni mmoja, tunachukua ili mradi tu watu waweze kuhamia haraka haraka, ili yule mwanamke pale aondokane na ule upweke aliokuwa nao. Ndio kitu ambacho mimi kimenifanya nitoe huko, nitoke nilipotoka, nije hapa nyumbani kwako.
Bwana Ndomba, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilishajiapiza kwa Mungu kwamba siwezi kufanya kazi na wewe tena. Kwa sababu wewe nikifanya kazi na wewe unaniletea sana matatizo mimi. Haiwezekani wewe nyumba wapangaji na waleta, lakini wapangaji hawamalizi hata mwezi, wapangaji wanataka kuondoka. Kwanza masharti yako wewe bwana wewe, masharti yako ya ajabu ajabu sijawahi kuyaona kwa mwenye nyumba yoyote. Na kila sababu ya kukuita mwenye nyumba wa mchongo, kwa sababu masharti unayowapa wewe wapangaji ni masharti ambayo kitanzania au kibinadamu hayapo. Hivi wewe bwana Ndomba, wewe ni kuwapa watu masharti eti hata chooni wasiende? Yaani mpaka mtu kwenda msalani unamwekea masaa ya kwenda msalani. Eti oh, sijui chooni mwisho saa 3 unataka watu wakojoe kwenye masufuria, unataka watu wakojoe kwenye masahani, unataka watu wakojoe kwenye ndoo. Hivi kweli ubinadamu huo? Lakini kubwa zaidi, watu unawakataza kuwasha hata mziki ndani. Sasa hivyo vitu wamenunua vya nini? Yaani vitu vyao walivyonunua wamenunua vya nini? Vije viliwe na panya pale kwako. Sasa mimi nimeshajiapiza kwamba siwezi kufanya tena kazi na wewe kwa sababu madalali wapo wengi hapa mjini. Nenda katafute madalali uweze kufanya nao kazi. Mimi nimechoka lawama. Unajua ni matatizo mangapi yamenipata kwa yule dada yule nilomleta juzi tu pale. Sasa hivi ameondoka, anataka hela yake nimlipe mimi. Wakati kiuhalisia ile hela yote wewe umekula wewe, hela ya miezi 6 yote mimi nimepata 70,000 tu, hela yote umekula wewe. Sasa mimi niseme tu kwamba siwezi kufanya kazi na wewe, na nilishajiapiza kwamba wewe utafute madalali wengine. Mimi siwezi kufanya na wewe kazi, baba mwenye nyumba wa mchongo wewe.
Sasa ndugu yangu, mimi labda tu nikuulize swali. Hivi kuna nyumba gani hapa mjini ambayo haina masharti? Kila nyumba ina masharti yake, eh? Na hayo ni masharti yangu. Yaani wale kuondoka wameondoka kwa ujinga wao na upumbavu wao, wameshindwa kuenenda katika mienendo ambayo mimi naihitaji, eh? Lakini kama wengine wanakuja wakaenda sawa, lazima wabaki. Kama mtu tunaenda sawa katika masharti ambayo tumewekeana, kwa nini waondoke? Au kwa nini mimi ni wagasi? Lakini wale ni wajinga tu, ni wapumbavu. Cha msingi hapo mimi nimekuletea dili ndugu yangu, unachotakiwa kukifanya kuanza kutafuta wapangaji. Wewe upate riski na mimi niweze kupata riski. Eh? Sasa haya maneno mengine sijui ilikuwaje ilikuwaje, haya yanasaidia nini ndugu yangu? Eh? Hebu fanya fanya bana, mambo yaweze kwenda.
Ndomba, hebu samahani kwanza, sikutukane. Ila wewe naona kabisa wewe ni mshirikina. Wewe utakuwa na imani za kishirikina. Na ndio maana haya mambo yanatokea. Kwa sababu kwenye kufanya kwangu kote kazi sijawahi kukutana na mwenye nyumba kama wewe. Sasa bwana, kama nilivyokuambia, mimi siwezi tena kufanya kazi na wewe. Wewe nafikiri chukua njia, ondoka, nenda kule vijiweni kule, wapo madalali kibao kule, uweza kuzungumza nao waweze kukuletea wapangaji kwenye nyumba yako. Mimi unaniharibia jina langu, siwezi.
Kwa hiyo hutaki ndugu yangu.
Yaani siwezi nikataka kabisa, kwa sababu unaniharibia mpaka mimi jina langu. Wewe nenda bwana, katafute madalali wengine. Wapo huko kibao wamejaa. Nenda bwana, bwana Ndomba, nenda bwana wewe.
Na utakuwa dalali wa mchongo vile vile. Huwezi kuwa dalali wewe.
Wewe ndo mwenye nyumba wa mchongo.
Wewe dalali gani una nani unaletewa nani unaletewa dili unakatakata wewe dalali wa mchongo.
Wewe ndo mwenye nyumba wa mchongo. Nenda bwana wewe. Na usinitafute mimi kukutafutia wateja wewe, mimi siwezi kukutafutia wateja. Imani za kishirikina wewe, kunguni.
Ndio naondoka zangu.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Ni yani nimeshachoka. Naondoka, niache bana.
Kichwa kichwa cha nini? Hebu nisikilize basi.
Sitaki, yani siwezi hata kukusikia.
Hebu nisikilize bana. Hebu sikia. Sikia basi.
Yaani huwezi kuniambia chochote.
Sasa nisikwambie chochote vipi?
Sitaki, nimeshakwambia sitaki, niache.
Yaani kwanza wewe unaondoka kwa mamlaka ya nani?
Yaani naondoka. Sitaki kuandika talaka, utazileta kwetu. Nyumba gani haina amani? Kila siku yani humu ndani eka eka mtindo mmoja.
Sasa hamna amani vipi? Hebu naomba nisikilize mke wangu. Wakati mimi nakuja na kuposa wewe hakuna alolazimisha hata mmoja. Mimi kwa akili zangu ndo nilitoka nyumbani nikaja kwenu nikatoa posa nikatoa mahali mpaka na kuoa. Sasa kwa nini kwenye kuacha unataka kunilazimisha? Unanilazimisha vipi? Unaondokaje?
Nimeshakwambia talaka utaleta kwetu. Mimi siwezi kukaa nyumba haina amani hata kidogo. Hivi unafikiri humu ndani kuna amani?
Eh?
Humu ndani kuna amani au kwa sababu mambo unayoyafanya wewe umeshazoea? Heka heka humu ndani wapangaji hawakai. Mimi naenda magengeni huko nanyoshua vidole. Unafikiri mimi nafurahia? Siwezi kukaa, naondoka.
Hebu naomba nisikilize bwana. Mimi masuala ya masiala mimi sitaki.
Wewe unaondokaje nyumbani kwangu hali ya kuwa kwamba mimi sijakupa talaka? Hiyo ndo tabia wapi kwanza? Utamaduni wa wapi? Unaondokaje kwa mume wako hali ya kuwa kwamba hujapewa talaka? Eh? Haya masuala ya kuweza kumuita mshenga tukae naye chini kama talaka mimi nimkabidhi mshenga ndo akupe wewe, akuletee. Sasa unaondokaje kiholela hivyo? Mimi nimekwambia sikutaki. Au mimi nimekwambia sikupendi? Wewe mwanamke vipi? Hebu rudi ndani bwana. Tusitaniane bwana, tusichukuliane kawaida kawaida, rudi nyumbani bwana. Ingia ndani.
Nimeshakwambia naondoka. Talaka utaleta kwetu.
Ah, wewe rudi ndani bwana. Ah, wewe rudi ndani.
Niache, nimeshakwambia niache.
Sasa nakuacha vipi mke wangu?
Sitaki, baki na nyumba yako. Si umeona nyumba baki na nyumba yako, mimi naondoka.
Sasa mimi nabaki vipi na nyumba hii?
Talaka utaleta kwetu, kwa heri naondoka.
Wewe bwana sema siala unajua.
Niache, nishakwambia.
Ah, yote katakafu. Dai Juma, mimi nimeshaambia wewe tafuta hata nani yoyote basi aje akae, hata kama mtu ana miezi 6 hata mwezi mmoja basi akae. Sasa mimi nyumba yote hii jamani, tena hii peke yangu mimi nakaaje? Naishije mimi sasa nyumba hii? Sasa hii si jehanamu hii ambayo iko duniani. Ah. Ni Juma bana Juma. Ah. Bwana Juma, mimi nimekuja hapa kiukweli niseme tu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kila kitu kinakuja na kinapotea. Binadamu tunaishi na tunaishia pia. Ni kweli katika ile nyumba mimi nilikuwa nafuga majini pale. Ndio kitu ambacho naweza nikasema kimenifanya nipoteze vitu vingi sana. Amani, nipoteze marafiki, wapangaji, na mbaya zaidi nimempoteza mpaka mke wangu kipenzi. Kwa sababu ya haya masuala ya kipumbavu haya majini majini. Kiasi ambacho kimenifanya mimi mwenyewe sasa hivi nyumba ile iko tupu, watu wote wamenikimbia. Naona kabisa vile vitu vinaanza kunirudia mimi mwenyewe na kuweza kunisumbua.
Usiku wa jana ulikuwa mrefu shehe. Usiku ulikuwa mrefu kweli. Nimeshindwa mimi kulala. Kwa hiyo nimeamua mimi niweze kuondoka nirudi zangu kijijini. Ile nyumba mimi nakuachia wewe, utaisimamia kwa sababu ni ndugu yangu wa muda mrefu, ni rafiki yangu, tumeshafanya vitu vingi sana mimi na wewe. Na ninakuamini sana. Kwa ile nyumba mimi nitakuachia, utaiangalia. Kama utapata wapangaji wakakaa pale, wakae, kitakachopatikana inshallah basi utakuwa unanitumia mimi kule kijijini. Hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya sasa hivi nitoke nilipotoka nije nikuage ndugu yangu, nikukabidhi ile nyumba.
Bwana Ndomba, mimi niseme nimefurahishwa sana na maneno yako. Na kilichonifurahisha zaidi ni kusikia swala la wewe kuachana na haya masuala ya kufuga majini. Kwa sababu ni ukweli kwamba yamekupotezea vitu vingi sana. Leo nilikuletea wapangaji wa maana sana pale ndani. Nilikuletea wapangaji ambao naamini kabisa kama wangeendelea kuwepo ni watu ambao ungeweza kusaidiana nao mle ndani, mambo mengine yangeweza kuendelea. Lakini Bwana Ndomba, swala la wewe hizi imani ambazo ulikuwa unazileta zimesababisha mpaka mimi napata matatizo ya wale wapangaji kuwa wanakuja kudai hela zao hapa, kitu ambacho na mimi kilikuwa kinanikwaza. Na ndio maana mpaka dakika za mwisho nikasema sifanyi tena kazi na wewe tena, kwa kujiapiza kabisa kwamba sileti mpangaji tena pale kwako. Lakini kwa haya uliyoyazungumza leo, mimi niseme nimeyasikia na nimeyaelewa. Nitafanya kile ambacho wewe unaniambia nikifanye. Hiyo safari yako ya kwenda kijijini uende salama, na ukifika huko uweze kuishi vizuri bila kukumbuka haya mambo ambayo wewe ulikuwa unafanya huko mjini.
Mimi nashukuru kwa hilo na nataka nikuhakikishie hata kama utaamua kwenda kulala sasa hivi usiku huu wa leo, hakuna kitakachokusumbua kwa sababu nimetia moto mikoba yote ambayo ilikuwa inazunguka katika ile nani. Kama kufa mimi bora nikafie kijijini. Kama wanataka kuniua waniue mimi sasa, nikafie huko kijijini. Ndio maana nimeamua kutia moto ili mali vitu vingine vyote visiweze kufanyaje, visiweze kukusumbua. Na funguo wewe unajua wapi ilipo. Iko pale, nimekuachia, kwa hiyo nenda, kitakachopatikana basi utanitumia.
Basi mimi hapo hilo nafikiri ndo kubwa ambalo nimeweza kulisikia hilo na limenifurahisha, la kwamba umevichoma vile vitu. Kama umevichoma vile vitu, naamini kabisa kuanzia kesho mimi naleta wapangaji pale na maisha yanaendelea.
Basi sawa.
Wewe mimi ni funguo ziko pale pale.
Niko pale pale.
Mimi nitaenda nitachukua usiku huu wa leo, nitalala pale. Kesho naanza kuleta wapangaji pale. Na kuanzia kesho kutwa nafikiri utaanza tena kupokea hela yako ya kodi kama kawaida.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana.
Mimi nikutakie kila la heri.
Haya.
Nikutakie kila la heri Bwana Ndomba, nisalimie kijijini huko.
Haya. Haya, asante.
Haina shida mzee.
Haya, shukrani.
Basi sawa.
Haya.